Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini kama mama wa taaluma zote duniani.
United we stand, divided we fall, and never wish to fall.
Wizara ya Elimu pamoja na TSC makao makuu tunasimama kama timu ya wataalamu ambao tumekuja kufanya uchambuzi wa changamoto mbalimbali ambazo watumishi hawa wanazo. Kutokana na uzoefu wa mikoa 13 ambao tumepita, watumishi wa kada ya walimu wengi wanakabiliwa na kucheleweshwa kupandishwa madaraja, kucheleweshwa kuingiziwa madai yao ya malimbikizo ya mishahara. Kuna ambao wamehamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, mishahara yao haijahama. Lakini pia tumekutana na changamoto za watumishi ambao wamekwenda likizo kwa muda mrefu bila kulipwa. Kuna watu wamehamishwa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine ambao pia hawajalipwa madai yao. Timu hii ambayo iko mbele yenu, ambayo nasema ni kama kitovu cha zoezi hili ambalo linafanyika kupitia uratibu wa Chama cha Walimu Tanzania, linalenga kwenda kumsikiliza mwalimu mmoja mmoja, kusikia ni nini ambacho kinamtatiza. Kuna wengine wanahitaji tu uelewa, kuna wengine kweli wana changamoto ambazo zinatakiwa kutatuliwa. Na katika zoezi tunavyofanya kazi, baada ya kutambua changamoto ya mwalimu ni nini, huwa tunatoa maelekezo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi. Kuna changamoto ambazo zitapatiwa majibu ya moja kwa moja katika forum hii, lakini kuna majibu ambayo ni lazima mtumishi atakwenda aidha kuandika barua kwa katibu mkuu utumishi, ambao atarudi kupitia kwa ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo tunaomba sana wapate ushirikiano katika ofisi za wakurugenzi ili mahitaji yaweze kufika ofisini kwetu na tuweze kujua nini ambacho kinapaswa kufanyika. Na walimu wanapotoka hapa, kila mtu anakuwa amejua status yake. Kama alikuja na madai ya malimbikizo, atajua malimbikizo yake ya mshahara yako wapi, kama amefika ofisini kwetu, kama yako kwa mwajiri au kama bado hayajaingizwa kwenye mfumo. Na ninaposema malimbikizo yako kwa mwajiri, tunayatambua kwa yale malimbikizo ambayo yameingizwa kwenye mfumo wa e-watumishi. Kwa hiyo ombi letu kubwa katika forum hii ni kwamba tunaomba tu ushirikiano mkubwa kutoka kwenye ofisi yako ambao tunashukuru toka tumefika tumeupata, na tunaomba tena wenzetu maafisa utumishi na TSC waendelee kutupa ushirikiano kwenye zoezi zima, kwa sababu kuna muda tutaitana hapa na pale, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wenzetu wanapatiwa huduma ambazo wanazihitaji. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mkoa wote ni wako na watumishi wa umma wote wako chini yako kupitia usimamizi wa katibu tawala wa mkoa, tunaomba kwamba zoezi linapofanyika, maafisa utumishi, kwa sababu wanasimamia watumishi wa kada zote, basi wanapoziwasilisha changamoto mbalimbali za watumishi, basi waangalie pia watumishi wa kada nyingine nao wapate neema hii ambayo imeletwa kupitia CWT na ofisi zetu za makao makuu. Baada ya kusema hayo, ninaomba nirudishe maiki na niendelee kuwapongeza walimu kwa kazi kubwa mnayoendelea kufanya, na tunaamini kwamba kupitia zoezi hili ufanisi katika utendaji wenu utakwenda kuongezeka. Nashukuru.
Wakimbia mimi nipo, na hata nikitoka kwenye ukumbi huu, maana yake nitakuwa tu hapo nje nafanya majukumu mengine, lakini macho na masikio yangu yako huku kwa fursa ambayo tumeipata kama mkoa kuhakikisha walimu wangu wafanye kazi kwa amani na haki yao imetekelezwa. Kwa ndugu zangu, kama mnavyoniona, hata hotuba sina wala karatasi sina. Mimi natambua heshima hii kubwa tuliyopewa kama mkoa. Naomba nitamke kwa heshima na taadhima, zoezi nimelifungua rasmi.
Viongozi wa kitaifa CWT wako katika mkoa wetu wa Singida, wamewakutanisha walimu wetu wa maeneo yote kuweza kupitia changamoto zao za kiutumishi. Kama unavyoona ukumbi huu umejaa, tafsiri yake ni kwamba walimu kila mmoja amekuja na changamoto ambazo zinamkabili, na ndani ya ukumbi huu ndio zile changamoto sasa zinaenda kutatuliwa. Ziko ambazo zitatatuliwa leo, kwa maana majawabu yake yatapatikana leo, lakini ziko nyingine ambazo itakuwa ni mchakato unaoendelea, lakini angalau utakuwa imeshaanzishwa mwanzo wake.
Hasa kwa kutambua kwamba walimu wetu ni kundi kubwa katika jamii, sisi tunasema ni fursa nzuri na tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali anayoongoza ya awamu ya sita kwa kuona jambo hili liweze kupita katika mikoa yote. Huu ni mwarobaini wa changamoto za walimu. Kwa hiyo mimi niwaombe walimu wangu wa mkoa wa Singida watoe ushirikiano kwa sababu wamefikiwa na mama, na naamini kabisa majawabu leo yanaenda kupatikana.
CWT, wajibu na haki.